Somo letu la kwanza kutoka Zaburi 126 mstari mmoja wa tatu. Zaburi 126 tutasoma mstari mmoja wa tatu, nami naamini kwa utulivu huu kila mmoja atakuwa amepata. Basi katika jina la Yesu nasoma. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Hili ndilo somo la kwanza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Yeremia 31, Yeremia 31 mstari wa 7 hadi wa 9. Yeremia 31 mstari wa 7 hadi wa 9. Kama mmepata nami nitaanza kusoma. Maneno ya Mungu anasema, maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Mstari wa 9 na wa mwisho. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la tatu linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28. Waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28. Neno la Bwana linasema hivi. Tunaanza mstari wa 23. Tena wale waliofanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikai, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Mstari wa mwisho. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo lilipokuja juu ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Hili ndilo neno la Bwana.